Leo hii inaanza, lakini kesho pia patakuwa na mechi ambazo zitaendelea kama kawaida. Kwa hiyo mbele yenu hapa ni timu, kwa maana viongozi wa timu ambazo kesho zitacheza saa 2 usiku. Kesho patakuwa na mechi ambayo itawakutanisha Singida Big Star ambao watacheza na mabingwa watetezi hawa au mabingwa wa ligi kuu ya soka ya Zanzibar KMKM, ambao wote hawa ni washiriki wa michuano hii ya Kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo watapata kuzungumza juu ya matayarisho ya timu zao kuelekea katika mchezo wao huo wa kesho. Kwa hiyo nitaanza na Singida Big Star ambao wao bila shaka ni mara yao ya kwanza hii kushiriki mashindano haya ya Kombe la Mapinduzi. Meneja, karibu sana ujitambulishe na kwa niaba ya timu pia utueleze namna ambavyo utayari wenu kuelekea katika mechi yenu ya kesho. Karibu sana.
Nimshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama Zanzibar, na kwa niaba ya walimu tumefanya maandalizi yetu leo asubuhi vizuri kabisa, wachezaji wako vizuri, na kikubwa ni mazoezi mazuri kwetu sisi kwa sababu ni moja ya maandalizi ya mwendelezo wa ligi, kwa sababu ligi imesimama na alikuja kwenye Mapinduzi, kwa hiyo ni mwendelezo wa maandalizi ya ligi. Kwa hiyo tunashukuru watu wa Zanzibar kwa kutualika, na naamini tutatoa burudani ya kutosha na kila mmoja atafurahia uwepo wetu hapa Zanzibar. Yeah.
Bila shaka tumemsikia meneja wa Singida Big Star, kwa hiyo tutakaribisha maswali machache kwake. Kama kuna maswali.
Mimi naitwa Msanga Mbaruku, ni mwandishi wa habari kutoka Fena TV. Bila shaka ambaye unawakilisha ligi kuu, si mgeni sana mashindano ya Kombe la Mapinduzi kwa sababu ulikuwa mchezaji wa ligi kuu na umekuja ukiwakilisha Singida Big Stars kwa mara ya kwanza kushiriki Kombe la Mapinduzi. Umesema kwamba ni mazoezi ambayo yatakutengenezeni mazingira mazuri kuelekea wanapoendelea kwenye ligi kuu, kwa sababu sasa hivi imesimama. Lakini haya mashindano yanatazamwa na wengi sana, na hii kauli ya kutazama kwa wengi maana yake ni kwamba unatakiwa muonyeshe kitu bila shaka. Sasa mashindano maana yake unapozungumza hivyo, huoni kama kuna kama kitu chepesi ambacho unakitengeneza kwa watu kutazama?
Nimezungumza hivyo sio kama kiwepesi wepesi. Unajua siku zote unapokuwa kwenye mashindano yoyote lazima uje umekamilika, na sisi tumekuja hapa, tumekuja kukamilika. Hatujaja kushiriki, tumekuja kufuata kile ambacho kimetuleta hapa. Kwa hiyo tunaamini tutafika mpaka finali. Ndio kitu ambacho nimemaanisha. Sijamaanisha ni nimeleta wepesi wepesi hapa. Namaanisha tulikuja hapa kwa ajili ya kitu, kuja kupambania kile ambacho kimetuleta hapa.
Sawa. Karibu.
Mimi maswali yangu mawili, naitwa Fatawi Ramadhan Fatawi, natokea Furaha FM. Nizari, umecheza Singida United na mara ya mwisho ulikuja kucheza michuano ya Mapinduzi Cup. Kwako kwa nafasi yako ni experience gani ambayo unakwenda kujenga kwa wachezaji na kuhakikisha wanafanya vizuri kwenye michuano hii? Lakini swali la pili, unakwenda kucheza na KM, moja ya timu ambayo ina historia kubwa Tanzania. Approach yenu iko vipi na mwalimu kutokana na game plan yake kwa kapteni KM kesho?
Nadhani mimi na uzoefu na Mapinduzi na KMKM nawajua vizuri sana. Naamini kwa maandalizi ambayo tumeyafanya leo asubuhi mpaka jana, naamini tutakabiliana, najua mechi itakuwa ni mechi nzuri kwa sababu KM wana timu nzuri, pia na sisi tuna timu nzuri. Naamini watu watapata burudani ya kutosha kesho, na inshallah Mwenyezi Mungu ajalia tutashinda kwa maandalizi ambayo tumeyafanya, japokuwa najua KM wana timu nzuri, lakini na sisi pia tuna timu nzuri, tuna nzuri sana.
Sawa, tumalize upande wa pili huku. Na nyingine au sio mawili na tatu.
Nyingine za kupatikana. Nizari, jana tumeshuhudia mazoezi ya Singida na tuliona kuna mchezaji wenu alipata majeraha, labda wapenzi wa Singida wa Zanzibar pamoja na Tanzania nataka kujua taarifa zikoje, mnaendeleaje baada ya kupata majeraha?
Haya.
Jana alienda hospitali Komeni, alikuwa amepata majeraha kidogo asubuhi, nini jioni, I mean. Jana alienda hospitali kapata matibabu, lakini kesho anaenda tena hospitali kwa kupata uchunguzi zaidi kujua ni nini tatizo. Kwa hiyo naamini kesho atapata taarifa rasmi ya kujua nini tatizo na ataka muda gani nje, lakini ilikuwa jana amepata majeraha na bado yupo kwenye matibabu, na kesho tutajua nini kinamsibu zaidi.
Tupo katika matayarisho mazuri ya mchezo wetu wa kesho na tuna target kwenye mashindano haya kufanya vizuri ili kuiwakilisha vyema Zanzibar katika mapinduzi haya makubwa.
Kocha amemaliza bwana. Kwa hiyo hakuna swali kwake.
Swali, mnakwenda kucheza na Singida, tunaona jinsi ambavyo inafanya vizuri wakati huu kwenye ligi ya NBC Premier League. Mmejipangaje kwa kabili na kuhakikisha mnafanya vizuri kesho? Lakini swali la pili, kwenye dirisha dogo la usajili mlikuwa mnahusishwa na wachezaji kadhaa. Munzir.
Tunaenda kukabiliana na Singida ambayo timu kubwa, tunafahamu ina professional wengi, lakini kwa maandalizi yetu ambayo tumejiandaa na plani yetu kwa mwaka huu kuona tunafika fainali. Hilo moja. Lakini la pili, maongezeko ya wachezaji wetu wapya. Sasa tumemuingiza Chareli na baadhi ya wachezaji wawili watatu, lakini short kwamba tuko vizuri.
Sawa, kama itakuwa hakuna swali basi tunawashukuru sana. Na